Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba.
Isaya sura ya 58 mstari wa 11 na wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Naye Bwana Yesu atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Rudia tena namba 1, rudia Zaburi 42 mstari wa kwanza.
Zaburi 42 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
Leo nitafundisha somo linalosema utakaso wa nafsi. Utakaso wa nafsi. Utakaso
Wa nafsi.
Tunafahamu kabisa mwili wako hauwezi kuwa safi bila kuoga. Kinywa chako hakiwezi kuwa safi bila kusukutua kinywa. Na wakati mwingine bila maji tu unahitaji sabuni kwa ajili ya kutakasa mwili wako.
Amen.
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 Utakaso ni kitu muhimu sana ambacho kinabeba maisha yako ya hapa duniani. Nguvu ya maji ya maombi kwa ajili ya utakaso.
Amina.
Kichwa cha somo, utakaso wa nafsi. Tuangalia kipengele kinachosema nguvu ya maji kufanyeje? Kwa ajili ya utakaso wa nini?
Wa nafsi.
Wa nafsi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Utakatifu, tunapozungumzia utakatifu huwezi ukatenganisha na maji.
Amen.
Ndio maana tunaoga kabla ya kuja madhabahuni.
Amen.
Labda kama nafasi hauna kutokana na mishughuliko ya kazi, basi unakuja hivyo hivyo. Lakini utakaso unabeba nguvu ya kiroho. Huwezi ukawa mtu wa rohoni bila kukaa kwenye nini? Kwenye utakaso. Na unapotakaswa, mojawapo kinachotumika ni maji.
Amen.
Maji ndio silaha kubwa ya utakaso.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mafuta kazi yake ni kuvunja nira, kuvunja vifungo.
Ndio.
Kazi ya mafuta kimaombi, kazi yake ni kuvunja nira, kuvunja vifungo vyovyote vile. Amen.
Amen.
Lakini kazi ya maji ni utakaso. Yaani maji yamejikita zaidi kwenye nini?
Utakaso.
Kwenye utakaso. Mafuta ni kuvunja nira zozote zile, lakini maji ni utakaso. Kama vile ambavyo ukioga unatoka ukiwa safi, kwa maji yana nguvu ya utakaso.
Amen.
Ndio maana kama kuna kitu ambacho watu wengi hawaelewi na leo ukianze kukielewa, kama kuna mtu ambaye unakuwa na magonjwa ya mara kwa mara, jitahidi sana kutumia maji ya uzima na amani,
Amen.
Amen.
kwa sababu utajikuta unazidi kutakaswa siku baada ya siku, na utakuta magonjwa yanafanya nini? Yanaisha, hasa yale magonjwa ya giza. Maana kuna magonjwa ya giza.
Amina.
Tukisema magonjwa ya giza, maana yake magonjwa ya falme za kuzimu. Giza ni kuzimu, wachawi ni kuzimu, magonjwa ni kuzimu.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Yaani ufalme unaotumika kukushambulia pasipo sababu. Daudi akasema maadui zangu ni wengi kuliko nywele.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hata wewe ambaye unafika hatua unasema nimejua adui zangu, yaani hao wajua, inawezekana hata robo hujafika, so nusu, hata robo hujafanya nini?
Sijafika.
Hujafika. Ndio maana lazima uwe katika maombi, lazima uwe katika uwepo wa Yesu siku zote, kwa sababu vile unavyoshinda ndivyo na kiwango chako cha kiroho kinapanda viwango zaidi.
Amen. Amen.
Sema amen. Ndio maana aliye darasa la kwanza atafanya mtihani kuingia darasa la pili.
Amen. Ndio.
Aliye darasa la pili atafanya mtihani kuingia darasa la tatu.
Ndio.
Aliye form 1 atafanya mtihani kuingia form 2.
Amina.
Aliye form 4 atafanya mtihani kufaulu O level. Kwa hiyo mitihani au changamoto unazopitia ni fursa kwako kupanda viwango vya kiroho.
Amen.
Japokuwa watu wengi sana unakuta kwenye majaribu wanakufa kiroho au wanarudi nyuma, lakini ule ni mtihani wako wa kupanda nini? Viwango zaidi vya kiroho. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Amen.
Unaona, anasema kama ayala atafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kutamani wewe. Kwa hiyo nafsi yako inahitaji maji kwa ajili ya utakaso. Lakini ukisoma ule mstari wa kitabu kile cha Isaya 58:11 tulishasoma pale ya kwamba nafsi yako itashibishwa. Nafsi iliyokosa maji itashibishwa. Maanake kuna nguvu katika ulimwengu wa roho tunafanya maombi ya utakaso wa nafsi na kutumia maji, kwa sababu maji yanabeba siri kubwa. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili, baada tu ya uumbaji, ngoja kwanza, tuanze pale mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa pili, utaona baada ya uumbaji Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hebu soma pale. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Soma.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Unaona eh? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso nini?
Wa maji.
Ya maji. Huwezi ukatenganisha Roho Mtakatifu na maji. Mwambie mwenzako. Ukinywa maji si unasikia kutoka kukaukiwa?
Ndio
Na mtu mwenye Roho Mtakatifu huwa hakaukiwi.
kabisa.
Maji ni ishara kubwa ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Hata unaposikia wachawi si wanaingia kwenye bahari, si wanaingia kwenye ziwa, hawabaki kwenye maji, wanaenda kwenye ardhi pakavu. Nguvu za giza huwa zinakaa mahali pakavu. Ngoja nigonge kitu hapa.
Amen.
Nguvu za giza huwa zinakaa mahali pakavu, mahali ambapo ni jangwa.
Ndio.
Ndio nguvu za giza huwa zinakaa hapo.
Amen.
Ndio maana kama kuna maeneo unatakiwa tuyaombee sana ni ardhi, kwa sababu ardhi ina udongo, lakini udongo unakuwa mkavu. Kwa nguvu nyingi sana huwa zinatembea mahali pakavu. Biblia inasema pepo mchafu mtokapo mtu hupita mahali pasipo na nini?
Na maji.
Maanake pepo aliingii mahali palipo na maji.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haliingii mahali pasipo na nini?
Palipo na maji.
Palipo na maji. Halipiti hapo.
Ndio.
Linatafuta mahali ambapo hapana maji.
Ndio.
Pakame.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka kujua hilo, angalia wale waliopata kupata nisiseme neema au bahati, labda ukapata jambo ambalo lika kutokea ukapata nafasi ya kuona. Kuna watu ambao huwa wanakaribia kukata roho, huwa wanaomba maji ya kunywa. Yaani anasikia kiu, kwa anaomba maji. Utasikia jamani, aliomba maji, hata tukumpa maji akakata roho. Lakini aliomba nini? Ile kiu imetoka wapi? Ile kiu inakuwa imetoka wapi? Kumbe kiu ni mauti. Ukavu ni mauti.
Ndio.
Maji ni uzima.
Amina.
Maji ni uzima.
Amen.
Nasema tena maji ni uzima.
Amen.
Amen.
Nasema tena maji ni uzima.
Amina.
Sisi wa madhabahu ya uzima na amani hatuwezi kukataa maji, kwa sababu maji ni uzima. Ai, sisi ni maji ya uzima.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Maana yake uzima ni roho kamili ya Mungu mwenyewe. Uzima ni roho ya Yesu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaona roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Ya maji. Hata kama mtu anafuatiliwa na roho ya mauti, hata kama mtu alikuwa na kitu kibaya, maji yakaombewa yakatamkiwa uzima, ule mtu akanywa, uzima unaingia kwake.
Ndio.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Sasa leo niko kwenye eneo la utakaso. Kwa maji yana nguvu ya kutakasa mtu na kumsafisha. Maji yana uhusiano mkubwa na nafsi yako.
Amen.
Huwezi ukatenganisha maji na nafsi, kwa sababu maji ndiyo yanayoburudisha au kuneemesha mwili wako.
Amina.
Okay. Yesu alisema maneno haya,
Ndio.
njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na nini?
Na mizigo.
Tumalizie huo mstari kila mtu anajua. Endelea, endelea sasa. Mimi nimeanzisha, endelea eh?
Nami nitawapumzisha.
Umeshasahau. Haya, tuanze. Njooni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo eh?
Nami nitawapumzisha.
Eh?
Nami nitawapumzisha.
Aya, endeleeni. Nafsini mwenu. Eh?
Amen.
Ngoja tusome sasa. Mathayo 11 namba 2 soma. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi mstari wa 29. Soma pale.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 29, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amesema mtapata raha wapi? Ishara kwamba umefunguliwa unapata raha.
Nafsini.
Eh?
Nafsi yangu inapata nafsini.
Imeandikwa mwilini. Imeandikwa rohoni.
Nafsini.
Mtu yote akiwa na shida au uchungu, kinachoteseka ni nini?
Nafsi.
Na mtu akiwa na raha, akiwa na furaha, akiwa na tumaini jipya, kitu gani ambacho kinafurahisha ndani yake?
Nafsi inafurahi, inaburudika.
Nafsi yake. Uchungu unakaa kwenye nafsi, mauti inakaa kwenye nafsi, magonjwa yanakaa kwenye nafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ukiwa mgonjwa mgonjwa, maanake nafsi yako imeshambuliwa. Nafsi imefanya nini?
Imeshambuliwa.
Nafsi imefanya nini?
Imeshambuliwa.
Imeshambuliwa.
Ndio.
Ili upate raha, Lazima Yesu aingie kwenye nafsi yako.
Amen.
Ili uelewe vizuri, labda nitumie mfano wa gari. Roho ni injini. Roho ni nini?
Ni injini.
Mwili wako ni bodi ya gari, bodi lote.
Amen.
Mpaka matairi, hiyo ni bodi. Injini ni nini? Ni roho. Lakini kale kamstelingi kale kanakogeuza gari, kanakoongoza gari, kale kamstelingi kanaitwa nafsi. Ule mstelingi unaitwa nini?
Nafsi.
Umeelewa vizuri?
Amen. Amina. Amen.
Ukiona unapenda maombi, maana yake ni nafsi yako.
Ndio.
Ukiona mtu anapenda pombe ni nafsi. Ukiona mtu ni mtukanaji, ana kinywa cha kutukana, hata akiomba sukari lazima atukane, maana yake yeye nafsi yake imefungwa kwa matukano. Kwa hiyo nafsi ndio inayokuongoza wewe. Mwili hauna makosa, roho haina makosa, iko pale.
Ndio.
Kwa sababu roho na mwili haviachani.
Amina.
Lakini nafsi ndio ina nguvu ya kuongoza yote hayo.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Sasa kuna kitu nataka nikufundishe kikusaidie.
Amina.
Tunaposema Yesu akae ndani yetu, Yesu anakaa wapi? Hapo naomba umeingilizia mtihani. Uko safi. Umeingilizia mtihani. Yesu anakaa wapi?
Nafsi.
Umepata, piga makofi. Umeendana na somo ukachomekea kwa juu hapa. Hii ni wingu la nafsi, jibu itakuwa nafsi. Umepatia. Yesu anakaa nafsini.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Yesu anakaa kwenye nini? Kwenye nafsi.
Nafsi.
Kwa sababu hata yule asiyeokoka ana roho, ana roho. Lakini Yesu akikaa kwenye nafsi yako anafunika. Ningekuwa na ubao hapa ningewaonyesha. Kuna karoho ka binadamu, alafu kuna roho wa Mungu. Hebu muulize mwenzako, wewe una roho wa Mungu na roho ya kibinadamu? Amuuliza vizuri. Wangapi wana roho ya Mungu, ana roho ya kibinadamu? Ngoja nikusaidie. Ulizaliwa na roho ya kibinadamu, hutaki kubaki na roho ya kibinadamu, unataka kubaki na roho ya Mungu.
Amen.
Sasa kale karoho ka binadamu kanakusaidia kupumua uwe na pumzi. Lakini roho wa Mungu anakuwa ulinzi wa roho yako ya kibinadamu.
Amina.
Jesus Christ. Twende Wakorintho ili unielewe hichi ninachokizungumza hapa, ili uelewe vizuri. Ndio maana tunabariki watoto. Wakorintho wa kwanza, sema amen.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya mstari wa 11, soma hadi ule mstari mmoja, asome mpaka ule mstari wa 13, alafu mwingine asome 14 mpaka 16. Karibu soma. Naomba tu uanze 10
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
kwanza.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi atupe kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Aya, mwingine 14 malizia hadi 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, wa 14 hadi wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishaye? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Roho ya binadamu iliyo ndani yake. Unazaliwa na roho ya binadamu. Baada ya kuzaliwa na roho ya binadamu, unakutana na roho ya dunia. Ukiondoka kwenye level ya roho ya dunia, unakuja kwenye roho ya Mungu. Mwambie mwenzako, unatengenezwa mpaka ufikie level ya kuwa na roho wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hebu mwe kujiuliza, kwa nini mtoto akizaliwa, ili tujue yuko hai lazima alie? Na kama alii itabidi apigwe, afinywe kidogo au achapwe ka kibao kambali. Kazima achukua. Yaani maana yake ulikuja duniani uwe mtu wa kulia. Roho ya nini? Kumbe roho ya dunia ni kulia. Mwambie mwenzako, acha kulia kwa jina la Yesu.
Acha kulia kwa jina la Yesu.
Mwambie furaha, furahi. Msiba watu wanafanya
Wanalia.
eh?
Wanalia.
Msiba watu wanafanya nini?
Wanalia.
Kwenye mahusiano watu wanafanya kazi. Halo? Halo? Yesu anasema nitafuta machozi yako. Ninakuombea Yesu afute kila machozi kwenye maisha yako. Na akiwa machozi yawe machozi ya furaha, sio machozi ya kilio. Kuna machozi ya furaha na kuna machozi ya nini?
Amen. Ya kilio.
Ya kilio. Kila machozi ya kilio yafutike kwako.
Amen.
Kila machozi ya kilio yafutike kwako.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa. Kwa hiyo mwanadamu anazaliwa na roho ya binadamu. Ndio maana mtoto anapobarikiwa tunaondoa roho ya kibinadamu. Sasa roho ya kibinadamu inakuja na tabia ya asili. Muulize mwenzako, we tabia ya asili imeondoka au bado ipo? Muulize tabia ya asili imeondoka au haijaondoka?
Tabia ya asili imeondoka au bado ipo?
Muulize unafanana na zamani au sasa hivi uko tofauti? Umebadilika au hujabadilika? Yaani wewe mwenyewe anza kujilinganisha zamani na sasa, umebadilika au bado uko vile vile? Nani anasema amebadilika? Kama umebadilika, maana yake tabia ya asili imekuachia. Maana yake tabia ya asili imefanya nini? Imekuachia. Sasa ile tabia ya asili huwa inakamata kwenye nafsi. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa yuko vile vile hata kama ameokoka yuko, maana ile tabia ya asili haijafanya nini?
Amen. Haijatoka.
Haijaondoka kwenye nafsi yake.
Ndio.
Ndio maana unapofanya maombi ya nafsi, maana yake unatakasa au unaondoka kwenye tabia za asili, unarudi katika namna ya kiungu.
Amin.
Biblia inasema muwe na tabia ya kiungu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Ukiona mtu ana tabia ya kusamea, ana tabia ya kiungu, si ndio eh?
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ukiona mtu ana tabia ya kufadhili mtu, kufadhili watu, kusaidia mtu, hilo sio tabia ya shetani, hiyo ni tabia ya kiungu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Ukiona mtu ndani yake anapenda maombi, anapenda ibada, anapenda makongamano, ile ni tabia ya uungu ndani yake. Ile sio roho ya kibinadamu, ni roho ya Mungu mwenyewe. Roho ya uungu, tabia ya uungu. Tabia ni roho. Mwambie mwenzako tabia ni roho.
Tabia ni roho.
Mwambie tena tabia ni roho.
Tabia ni roho.
Kama mtu ni mlevi, maana yake anakunywa, anakuwa mtu mwenye tabia ya kunywa pombe. Lakini inaondoka kwenye tabia inakuwa roho ya ulevi. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo tabia inaleta roho. Ndio maana Yesu anasema wale wa tabia ya asili hawapokei mambo ya Mungu, mambo ya uungu, mambo ya ufalme.
Ndio. Ndio.
Hawawezi kufanya nini? Kupokea, kwa sababu wana tabia nini? Ya asili. Tabia asili hukaa kwenye nafsi. Kama unaandika andika. Tabia ya asili hukaa kwenye nafsi. Tabia ya asili hukaa kwenye nini? Kwenye nafsi. Tabia ya asili hukaa kwenye nini? Kwenye nafsi. Kwa mtu anapotakaswa nafsi yake, tabia ya asili inaanza kuondoka. Tabia ya asili inaanza kufanya nini? Kuondoka. Ngoja nikusaidie. Kwenye ukoo akiwepo hata mtu mmoja ni mchawi kwenye ukoo, hata huyu haijalishi ni mtoto mama mdogo, ni shangazi, ni binamu, ni mradi yuko kwenye ukoo tu akawa mchawi, hata huyu roho ya kichawi haitakufa kwenye ule ukoo.
Mmoja.
Ngoja nikusaidie. Mchawi anakufa, roho ya kichawi haifi kwenye ukoo.
Ndio.
Umeelewa sawa sawa?
Amen.
Umeelewa sawa sawa?
Amina.
Mchawi anapokufa,
Tokea.
kinachotokea, ile roho ya uchawi inatafuta nani anafanana na wanaelewana na walikuwa pamoja wao na damu yao, au mtu aliyorithi jina lake kwenye ukoo.
Ndio.
Ule uchawi unatoka kwa marehemu unafuata damu ile ile aliyebaki kuwa hai kwenye ule ukoo.
Ndio.
Ndio maana ukichunguza vizuri, ndio unakuta mtu anarithi uchawi kutoka kwa bibi yake, kwa babu. Kwa sababu gani? Nakuta babu au bibi alishafariki, lakini kwa nini anarithi? Anarithi kwa sababu roho ya kichawi haifi.
Ndio.
Roho ya kichawi inatafuta nafsi kwenye ule ukoo ambayo ile nafsi inaendana na marehemu, inaingia kwake. Ngoja nikusaidie. Hata kwenye ukoo wako, hata kwenye nini? Hata kwenye nini?
Kwenye ukoo wangu.
Hata kwenye ukoo wako wewe, hata kwenye ukoo wako wewe, akitokea mtumishi, roho ya utumishi haitakufa kwenye ile familia.
Amen. Amen.
Ni kama vile vile akitokea kiongozi mkubwa kwenye ukoo wenu wa kiserikali, ule ukoo utabaki kuwa ukoo wa kiserikali. Yaani hata kakizaliwa kajukuu, kanaambiwa huyu kalikuwa katoto kamheshimiwa, anapokea roho ile ile.
Kwa hiyo familia zote kunahitajika mmoja awe mtangulizi wa jambo fulani. Wengine wanafanya nini?
Amen.
Wanafuata.
Wanafuata.
Ndio maana tunaposema mambo ya mizimu, tunapokemea nguvu za mizimu, maana yake tunavunja na kukataa mabaya, tunakataa yale mabaya ya kimizimu yasifuatilie familia yako. Tuko pamoja?
Amina.
Yasifuatilie familia yako.
Yangu.
Ndio maana ya kuvunja mizimu. Tunapovunja mizimu, tunavunja roho za asili kwenye ukoo.
Amina. Amen.
Kuna roho zinasema kwa nini ameokoka asiwe mganga? Na wengine si nimeombea hapo, umekusikia?
Ndio. Ndio.
Kwamba tulitaka awe mganga, kwa nini ameokoka? Halo?
Amen.
Tulitaka awe mchawi, kwa nini anaimba? Kwa nini anafanya kazi ya Yesu?
Amina.
Maana yake unapinga tabia za asili kwenye nafsi yako. Kwa hiyo tunapofanya maombi ya utakaso wa nafsi, maana yake tunavunja miungu, tabia za asili na falme zote za kuzimu zisiweze kugusa maisha yako. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.